Nalielewa hilo ambalo unalizungumzia, lakini mimi nataka msamaha kwa upande wako, ndio maana nafanya haya yote. Lakini ipo siku hii moja utafahamu kitu gani ambacho nakimaanisha mimi, na muda ukishafika ndio utaelewa.
Mai, nimejisikia vibaya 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 sana. Remi ananitamkia kwamba kuna siku ataondoka hapa duniani ikiwa hajanidhihirishia ukweli. Unajua kuna kitu kimoja, pamoja na haya yote kutokea, mimi bado ni kaka na nitabaki kuwa kaka. Kwa hiyo najisikia vibaya anapokuwa anatumia kauli kama hizi, mbaya sana, na sijui nifanye kitu gani ili niweze kumsaidia, lakini nishajaribu kuzungumza naye mara chache, lakini namuona haelekei kabisa kunisikiliza.
Ni sawa na kuelewa, lakini ungejaribu kukaa chini kuongea na Remi, kwa sababu Remi sasa hivi kama ameathirika kisaikolojia vile. Kwa hiyo yeye anaweza kufanya kitu chochote ambacho akili yake inamtuma. Kwa hiyo wewe kama kaka, sasa hivi ndio muda wako wa kutumia chuo chako kumuelewesha, la sivyo tunaweza tukamkosa. Alafu kuna kitu sikuwahi kukwambia hapo awali, ni kwamba Remi alitaka kujiua mbele yangu.
Remi
Yaani alikuwa kashachukua kisu bila mimi kutokea pale. Yaani tungekuwa tunaongea mambo mengine sasa hivi. Kwa hivyo nakuomba sana mpenzi wangu, jaribu kuongea na mdogo wako. Anafikiria vitu vingi sana kwenye kichwa chake. Najua kwamba anajutia kosa alilolifanya na anatamani kuonyesha au kudhihirisha kwamba ilikuwa ni makosa tu.
inafikia hatua anataka kujiua, lakini Mai, mimi huwa naongea naye sana, sijui niseme ndio sikio la kufa lisikii dawa. Mara nyingi naongea naye, lakini inavyoonyesha huyu mtu ni kama tayari kuna vitu ambavyo ashavidhamiria kuvifanya, hasikii cha mkuu wala cha msaidizi.
Unajua nini Twizy? Ongea naye tena. Remi, usipomsamehe wewe kwa hiari yako, atatafuta namna nyingine yoyote, iwe kumuumiza mtu au kujiumiza yeye mwenyewe, kukuthibitishia kwamba hakufanya kwa kudhamiria. Hebu jaribu kuelewa basi ni hali gani ambayo anaipitia kwa sasa hivi. Kama mtu kashafikia hatua ya kukwambia maneno kama hayo, inabidi uchanganue akili hapo. Anaweza kufanya kitu chochote kibaya, mwisho wa siku tukaanza kulaumiana sisi wenyewe.
Napata wakati mgumu sana. Mbona Remi amekuwa mtihani hivi?
Sogea karibu yangu. Usiwaze kipenzi, kila kitu kitakuwa sawa. Sipendi kukuona ukiwa katika hali kama hii. Natamani muda wote uwe una furaha. Tutajaribu kuongea naye tena, sawa? Kila kitu kitakuwa sawa.
Najua tulikuwa tunatembea, lakini mimi nimekusimamisha hapa, kuna jambo nataka nikuulize kwa mara nyingine.
Jambo gani ambalo unataka kuniuliza?
Kitu ambacho nataka kukuuliza, nishawahi kukuuliza ila ukakasirika sana. Kwa wakati huu na imani utakuwa unalipokea kwa ufasaha zaidi na hautokasirika kama mwanzo. Mimi kuhitaji kujua tu kuhusiana na mahusiano yako ya mwanzo na mwanamke ambaye ulikuwa naye yupo vipi na alikuwa anahitaji nini kwako haswa, au wewe ulikuwa unahitaji nini kwake? Muonekano wake, sura yake, tabasamu lake, umbo lake, ni kipi ambacho kimekuvutia kwake?
Hata mimi pia nilikuwa najiuliza siku zote. Ni kitu gani ambacho unataka kufahamu labda?
Wala sijakuuliza kwa ubaya, nimekuuliza kwa uzuri tu, kwa sababu ni mwanaume mzuri sana, alafu una sura nzuri ya upole. Kwa hiyo nilitaka tu kujua basi, kwa sababu nilivyokuuliza mara kwanza ulikasirika sana, ila sijui kama tatizo lilokutokea wewe na mwanamke wako kwamba unahitaji kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine yoyote, wala hauna imani na mwanamke mwingine yoyote yule.
Unanipa wakati mgumu sana. Najaribu kufikiria unachokimaanisha kitu gani, lakini nakosa majibu kabisa.
Wala usio na shaka, ipo siku utaelewa unahitaji nini au kwa nini nakuuliza hivi. Ila nakuuliza kwa mara ya mwisho, hauna imani na mwanamke yoyote yule au haujatarajia kuwa na mwanamke mwingine yoyote? Remi, Remi, nazungumza na wewe lakini.
Baba, nazidi kupatwa na wasiwasi. Sijui Nyuki amefanya nini. Yaani zinazidi kwenda siku baba, simpati kwenye simu.
Ni kweli unachokisema binti yangu. Mimi mwenyewe pia nimevurugwa. Nimeenda katika hospitali zote sijamuona. Nimeenda kwenye vituo vya polisi vya karibu pia sijampata. Sasa hivi nimefanya mpango na watu wa TCRA kwa ajili ya kumtafuta kwenye mtandao kutumia GPS, kutumia simu yake. Nadhani hilo tutafanikiwa. Akiwasha simu yake tu basi wanamuona yuko wapi, basi swala linakuwa limeisha. Usio na wasiwasi, babako mimi napambana.
Baba, hii sio hali ya kawaida, inazidi kunitia mashaka kabisa.
Ndio.
Nafsi yangu inanituma kwamba Nyuki yuko kwenye matatizo. Siamini. Yaani sijui mpenzi wangu kapatwa na nini jamani. Mimi sijui kukaa bila yeye, nishamzoea. Ikiwa hivi hapatikani simuoni, naingiliwa na wasiwasi.
Mpaka kesho asubuhi jibu litakuwa limepatikana na Nyuki atakuwa amepatikana. Usio na wasiwasi, na kutoa hofu. Sawa binti yangu,
Basi hata ingejulikana yuko wapi, hata simu basi angepokea tu, mimi nijue yuko wapi. Kulikoni hivi kukaa kimya, simu inaita tu, yani apokei.
hebu nijaribu kumpigia Nyuki. Nyuki, Nyuki. Ah, mbona inakata tu? Yaani inafanya kama inaita afu inakata.
Baba, si nilikwambia mimi nimepiga zaidi ya mara nyingi, inakata tu hivyo hivyo. Yaani hapo niko kichwa kinaanza kuniuma tu, nisielewi.
Pole sana. Pole sana binti yangu.
Na kuahidi mpaka kesho asubuhi jibu litapatikana. Na nimeshafanya mipango yote, nimetoa pesa, nimewapa wataalamu hiyo kazi, watanipa jibu.
Mimi nampenda sana Nyuki. Yaani moyo wangu unakuwa mzito sana kuamini, yani kama yupo sehemu na mwanamke ni uongo. Mimi nahisi ana matatizo Nyuki. Baba, tufanye kitu tuweze kumsaidia. Tarudi nyumbani.
Nimeshafanya kitu tayari. Nimeshazungumza na wataalamu, nimeshatoa pesa. Unataka tufanye kitu gani?
Vipi? Ulivyoenda kituo cha polisi, maskari wamekuambia nini?
Wamenipa muda mpaka kesho ndio watanipa jibu, na ndivyo nilivyokuambia.
Watalifanyia kazi kweli hili baba?
Naam, watalifanyia kazi.
Mimi na imani tu atakuwa sehemu salama. Basi mimi ngoja niende chumbani.
Tatiana, mbona kama uko sawa rafiki yangu? Unaonekana una stress nyingi sana. Ni nini ambacho kinakusumbua?
Hamna kingine Mai zaidi ya Remi. Nilijaribu kumdadisi sana, lakini anaonekana ni mtu ambaye hahitaji kuwa na mahusiano na mtu yoyote yule. Amekata tamaa kwenye mapenzi. Nashindwa ni jinsi gani mimi nitaweza kumwambia kwamba nampenda.
Unataka kuniambia kwamba ulimfuata Remi ukamtamkia na akakukataa?
Hapana Mai, mimi wala sijamwambia. Nilijaribu tu kumdadisi vile basi tu, ili mradi nijue ni jinsi gani namuingilia au ni jinsi gani naweza kumwambia. Lakini sijui naanzia wapi.
Usikate tamaa wifi yangu. Yaani mimi umenitisha, nikajua kakukataa. Sikia nikwambie Tatiana, unampenda Remi na hilo iko wazi, haijifichi. Kitu ambacho naweza kukushauri kwa sasa, pambania penzi lako. Mpambanie sana Remi. Mimi naamini akipata mtu sahihi kama wewe, kila kitu kitakuwa sawa. Unakaa na stress hivyo kweli?
Nimekuelewa Mai, lakini tambua mimi ni wa kike, kwa inakuwa ni vigumu, ila nitajaribu kuongea naye kwa ukubwa zaidi.
Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kukisikia kutoka kwako. Kwa sasa hivi wewe ni familia yangu na sipendi kuona mtu ambaye ni familia yangu awe katika msongo wa mawazo. Sio siri, inaniuma sana. Kwa hiyo wewe jaribu, endelea kumshawishi, kila kitu kitakuwa sawa. Na imani ipo siku atajua hisia zako na atakuelewa tu.
Sawa basi, itabidi nikaze moyo na kwenda kumtamkia kama nampenda.
Remi,
Niambie bro.
vipi, mbona muonekano wako kama hauko sawa? Kuna kitu chochote ambacho kinakusumbua?
Mbona mimi niko sawa? Au shati ndio inakuchanganya wewe?
Sijaongelea shati. Yaani inamaanisha muonekano wako wa sura. Unaonekana hauko sawa.
Hamna, niko sawa, sema kuna baadhi ya vitu tunaweka sawa kichwani kwangu. Ndio maana nikaamua nikae hapa sebuleni ni refresh mind peke yangu. Kwani kuna shida yote?
Nimeshangaa sana ukuta nyumbani, sio kawaida yako.
Kuanzia sasa hivi nitakuwa na furaha na nitakuwa nabaki nyumbani siku moja moja.
Kwa hiyo nimejipangia ratiba kuanzia leo na siku zinazofuata tutakuwa hivi. Kama kuna shida niambie tu, maana naona kama una wasiwasi na mimi vile.
Hapana, kwa sababu imekuwa jambo la kushangaza kidogo. Tangia tumehamia hapa, wewe ni mtu wa ingia toka ingia toka. Sasa leo kukuta nyumbani na umetulia hivi nimeshangaa.
Unajua nini kaka? Katika maisha nakwambia usikalili maisha. Siku moja moja unakuwa sawa, siku moja moja unakuwa tofauti. Kwa hiyo sioni kama kuna tofauti kwa upande wangu. Au kama nimekukwaza niambie tu.
Hamna, haujanikwaza chochote. Nitaka tu kujua. Ila sawa, ni jambo jema kuwepo nyumbani.
Una ratiba gani kwani leo? Hautoki?
Hapana, leo nipo nyumbani. Ndio nimerudi.
Samahani kidogo bro. Naweza nikaongea na simu pembeni kidogo?
Sawa, haina shida.
Oya. Oya. Wewe. Unalala vipi wewe? Sikiza nikwambie. Sawa? Ukweli wako ndio utakuweka huru. Umenielewa? Tunataka kujua Naina iko wapi. Si umenielewa? Tunanyoa hicho kipara tutakinyoa. Unakuwa na kipara, alafu kipara bila hela sawa sana kidonda tu. Mjinga wewe. Nataka ukweli.
Ukweli gani mnaotaka sasa? Ha?
Nafikiri ni kama bahati mkuja kwenye maisha yangu. Na leo utanipa ukweli maswali yangu yote siku zote ambayo najiuliza. Nataka kufahamu kitu kimoja tu kutoka kwako. Naina ni nani yako?
Sasa mimi maswali yako unayojiuliza wewe inahusiana nini na kuniteka?
Nakuuliza kwa sababu mara kadhaa nimekuona naye wewe. Nataka nifahamu kitu kimoja tu nimesema. Naina ni nani yako?
Wewe. Sikiza nikwambie. Nikiwa nimevalia vazi la Dusko Dala, huaga sina masiala na kwa nina roho mbaya kile ile kishenzi yani. Sawa? Nitakunyoa kipara hicho. Yaani hicho kipara nitakinyoa tena.
Sasa kitu kidogo kama hicho paka tutekane tekane jamani. Eh?
Unajua ni mwanaume mwenzangu. Na labda nikwambie kitu kimoja tu ambacho hujawahi kukifahamu. Naina ni mwanamke mbaya sana. Umeona maisha ambayo mimi napitia kwa sasa hivi. Yeye ndio chanzo mpaka mimi nateseka kiasi hiki. Naina kaondoka na pesa zangu. Kakimbia na pesa zangu mbali sana. Nimeishi katika maisha yangu siku zote namtafuta yeye. Yaani namaanisha hata ile nyumba ambayo unaishi imenunuliwa kwa pesa zangu mimi. Yaani maumivu ambayo napitia mimi sasa hivi siwezi hata kustahimili kiukweli. Toka nimefahamu wewe ndio unaishi naye.
Unajua kaka, sisi wote ni wanaume, alafu yule ni mwanamke. Mimi sijaona haja ya kuniteka kwa sababu yake. Nyumbani kwangu napajua. Ilikuwa ni kitendo cha kufika tu, si ndio kaka? Kiungwana ukaja bana, mimi huyu alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, tukazungumza akaisha. Sisi ni wanaume eh?
Sasa
Mimi nina heshima kubwa katika jamii. Haya, jamii jue mimi nimeteka kwa sababu ya Naina, itakuwaje? Hii si sawa.
naumia sana. Yaani inaniuma, yani nasikia vibaya, nasikia moyo unanienda mbio, unaumia sana. Kuna rafiki yangu anapoongea. Hali ya kuwa story nzima najua jinsi yule mwanamke alivyomfanyia rafiki yangu. Remi anaumia sana. I say brother, vaa viatu vya Remi. Remi anaumia. Tunakuomba sana. Tunahitaji Naina. Yaani tunamtaka Naina ili wewe uwe huru. Si umenielewa?
Unajua michosho, roho yangu inaniuma sana, yani sana. Kuona mimi nateseka afu mwanaume mwenzangu anaenjoy kwenye haya maisha. Na anafurahi, anaenjoy kwa kutumia pesa zangu mimi.
Ambazo nilitafuta kwa shida sana kaka. Mimi sizungumzii mapenzi kaka. Nazungumzia maisha yangu. Maisha yangu yameharibika kwa ajili yake Naina. Na nilipo hapa namtafuta Naina.